الله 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 أبو النبي في قلبي
سرى سرى فازدهرا،
أنار لي دربي ونور البصر.
دربي الله
الله الله الله الله الله الله الله الله.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa wa salatan wa salaman ala almustafa wa ala alihi wa sahabatihi ulishurafa. Fa usalli wa usallim ala almabuthi rahmatan lil anam Muhammad ibn Abdillah ibn Abdul Muttalib ibn Abd Manaf ibn Hashim Al-Qurashi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahabatihi al-kiram. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. A'udhu billahi as-sami'il alim minash shaitani rrajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Mtazamaji wa Africa TV, tunaingia na kuendelea na darasa letu la Araheeq Al-Makhtum. Tunamwangalia Abu Lahab katika sehemu yetu hii ama kipindi chetu cha 103. Tunamwangalia Abu Lahab namna alivyokuwa aduun ladud, adui mkubwa dhidi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini sasa nini kilichokuwepo kati ya Abu Lahab na Mtume sallallahu alayhi wasallam? Sheikh Safiyur Rahman kuna kitu anatukumbusha hapa, asema wakana Abu Lahab qad zawaja waladaihi Utba wa Utaiba bibnatai Rasulillahi Ruqayya wa Umm Kulthum. Abu Lahab alikuwa yeye ana ukwe na Mtume, kwa sababu wanaye hawa Utba na Utaiba walikuwa wamewaoa wanaye Mtume wa kike Ruqayya na Umm Kulthum. Hii ilikuwa ni kabla al-bi'tha, ndivyo anavyoeleza Sheikh Safiyur Rahman. Kabla al-bi'tha, Umm Kulthum na Ruqayya radhiyallahu anhuma, hawa walikuwa wameolewa na Utba mmoja, kila mmoja alikuwa amemuoa mmoja. Falamma kanat alb'ithatu, ilipofikia wakati wa utume sasa, utume ndio tayari Qur'ani imeshuka na uadui ni mkubwa. Amarahuma bitatliqihima, Abu Lahab ile chuki ikapelekea kuwaamrisha wanaye kuwapa talaka watoto wa Mtume. Akamwambia, wewe Utba, kama mimi mbabako huyu mwache. Wewe Utaiba, kama mimi ni babako huyu mwache. Wakawa wamepewa talaka biunfin wa shidda, yani aliwaamrisha kwa chuki sana, hatta talaqahuma, mpaka wakawapa talaka. Huyu akampa talaka huyu mkewe na huyu akampa talaka huyu mkewe. Walamma mata Abdullahi al-ibnu thani, alipokuwa amefishwa Abdullah mtoto wa pili wa kiume wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, istabshara Abu Lahab. Mtume alifiwa na mwanaye anaitwa Abdullah, akasikia kwamba amefariki. Abu Lahab istabshara, alifurahi sana sana, katembea katika ule mji wa Maka anatangaza tena kifua mbele. Wadhahaba ila almushrikin, akaenda katika maskani za washirikina, yubashiruhum bi anna Muhammadan sara abtara, anaambia jamani, mna habari Muhammad kafiwa. Kafiwa na nani? Amefiwa na mwanae wa kiume yule Abdallah. Hivi sasa ameshakuwa abtar, shakuwa tasa, Hazai na hatozaa. Ana matatizo yule, ana matatizo yule, kajiingiza katika mambo mazito. Abu Lahab anatembea katika vijiwe, anatembea katika vijiwe vya Makka pale, anaeleza kufiwa mtume kafiwa. Hebu fikiria ndugu zangu, mtu hata kama unatofautiana naye jambo, basi kafiwa, unakuwa unafurahia. Subhanallah. Siku moja nimepokea message moja katika hizi message za watu ambao wasiojitambua, hasa sisi Waislamu baadhi yetu, illa man rahimahullah. Na mmoja katika wanachuoni alikuwa amefariki, akatuma message. Naelekea zile message zilikuwa zinaenezwa kwa watu, anafurahia kifo cha yule mwanachuoni, akamtumia ile message. Nikamuuliza swali, kufa kwa mwanachuoni huyu wewe unafurahia nini na huyu aliyekutumia hii message? Hivi ni tabia ya Muislamu, Muislamu mwenzake anapokufa yeye kufurahi na kutuma message? Huu ndio Uislamu? Je, angekufa baba yako mzazi, mama yako mzazi, ukatumiwa message za furaha, watu wanafurahi kufa baba yako na mama yako, wewe ungefurahi? Akasema, shekhe, hata na mimi samahani shekhe, hata na mimi nimetumiwa. Nikamwambia Waislamu wenzangu, mbona mmegeuzwa mapipa ya takataka ya message za upuuzi? Hata wakati nilipokuwa naingia studio kufanya vipindi hivi na Africa TV, hii studio ya, napata message, mtu mmoja ananitumia, anasema ya Karim, sijui ya Rauf, ya Rahman, simu nimeiweka mbali na hapa studio ningeisoma, kwamba majina haya Mungu hashindwi na chochote, fanya uwezalo, tuma kwa watu, utapata habari njema na mambo yako ndani ya muda mchache yatakuwa mazuri. Nikamtumia message, aliyekutumia hii message na wewe unaieneza hii message wote ni waongo. Akanitumia message, uongo vipi? Na mimi nimeletewa habari za kufurahisha kwamba mambo yangu yatakuwa mazuri. Nikamwambia huyo aliyekutumia hiyo message naomba umuulize yeye mambo yenu yatakuwa vipi. Akanitumia message akaambia sawa. Sasa hebu fikiria Waislamu namna tunavyochezewa namna hii. Yaani ina maana wewe ukae tu kazi yako kutuma message tu, mambo yako yakawe super. Huu ni utapeli. Kwa nini Waislamu mnafanyiwa utapeli wa namna, yaani utapeli mpaka katika imani yako? Kuna jitu moja la hovyo hovyo, kafiri moja limekaa kazi yake kutuma message tu kuwatumia Waislamu, ya Rahman, ya Karim, ya Manan, watumia watu 12 utapata pesa. Sio ya Allah, sio ya nani, ya majina yote ya Mwenyezi Mungu, fanya hivi mambo yako usifute kabla hujatuma. Waislamu, wallahu almusta'an, wallahu almusta'an. Yani wewe upate pesa kwa kutuma message tu, huu ni uvivu, ni uzembe wa hali ya juu. Kwa hiyo Waislamu wenzangu, tuwe makini, tusichezewe, tusichezewe. Sasa huyu Abu Lahab anawaambia wanaye, waacheni watoto wa Muhammad, sitaki kuwaona kabisa katika maisha yangu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anafiwa, Abu Lahab anatembea na huyu Abu Lahab ni katika Banu Hashim, alikuwa pale pale. Ukisimama nyumbani kwao Mtume sallallahu alaihi wasallam, ima ni upande huu, upande huu kama unakwenda Hajun, ama unakwenda huku katika Mawqifu al-Jinn au Mawqifu al-Jinn karibu na Jabal Abi Qubais. Kwa Abu Lahab nyumbani kwake ni karibu sana, nyumba yake ilikuwa imeambatana na nyumbani alikozaliwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini bado Abu Lahab alikuwa na chuki kubwa dhidi ya Uislamu na Waislamu. Sasa Sheikh Safiur Rahman anasema waqad aslafna anna Aba Lahab kana yajulu khalfa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi mawsim al-hajj wal aswaq litakdhibihi. Abu Lahab huyu alikuwa anatembea, Mtume anapotembea tu naye anatembea nyuma yake katika msimu wa hija na msimu wa biashara, kwa sababu pale Maka ilikuwa ni kama soko la kimataifa.
Kuna kipindi ilikuwa mji wa Maka unajaa sana watu kutoka mbalimbali, maeneo mbalimbali, hata kutoka Sham walikuwa wanakuja wanaleta biashara zao. Sasa watu wakija pale, Mtume alikuwa anawafuata, anawasomea Uislamu, anawasomea aya, waliokuwa wanaondoka pale wameslimu. Lakini Abu Lahab akimkuta Mtume amesimama na mtu, naye anasimama pale, usimsikilize muongo huyo. Yajulu khalfa nabii sallallahu alaihi wasallam, anatembea nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akitembea nyuma ya Mtume fi mausim alhajj litakdhibihi, ili kumwambia tu kwamba huyu ni muongo. Akimwona Mtume amesimama na mtu anasema muongo huyo, msimsikilize. Akimwona Mtume amesimama na mtu anasema huyo muongo huyo, msimsikilize huyo. Kuna riwaya Sheikh Safiyur Rahman anasema waqad rawa Tariq ibn Abdullah al-Muharibi ma yufidu annahu kana la yaktasir ala takdhib. Kuna riwaya ipo ameisimulia huyu Tariq ibn Abdullah kwamba kana la yaktasiru ala takdhib, yeye hakumuishia tu kumwambia Mtume ni muongo na kumpinga, bal kana yadribuhu bilhajari, alikuwa anampiga Mtume kwa mawe mpaka Mtume anatokwa na damu. Mtume anatembea, anachukua jiwe kusudi tu, anampiga Mtume kwa nyuma huko, Mtume anatoka damu. Hebu fikiria uadui ulivyokuweje. Uadui ni mbaya, yaani mtu hataki Uislamu usikike. Huyu ni Abu Lahab, subhanallah. Lakini sasa wakanat imraatu Abi Lahab, mkewe naye Abu Lahab Ummu Jamil, ambaye Ummu Jamil mkewe Abu Lahab jina lake ni nani? Ni Arwa bintu Harb ibn Umayya, mkewe Abu Lahab ambaye ni Ummu Jamil, ambaye wa mar'atuhu Hammalat al-Hatab, jina lake ni Arwa bintu Harb ibn Umayya, ambaye ni dada yake Abu Sufyan. Yeye hakuwa nyuma katika kumfanyia Mtume uadui. Faqad kanat tahmilu shauka, subhanallah. Sikiliza, sikiliza mtazamaji wa Africa TV. Ummu Jamil alikuwa anabeba miiba, watadauhu fi tariqi nabii wa ala babihi lailan. Ummu Jamil mwanamke yule akijua kwamba Mtume anapita sana hapa, anachukua miiba anaweka njiani, na usiku usiku Mtume kalala, anachukua miiba anaweka mlango wa mbele na wa nyuma pale nyumbani kwake. Anachukua miiba anaweka mlango wa mbele na miiba anaweka mlango wa nyuma. Subhanallah. Yani hii yote ni chuki dhidi ya Uislamu. Na alikuwa na maneno machafu Ummu Jamil, alikuwa na maneno machafu kiasi ambacho mpaka akawa anamzulia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa anatembeza fitna katika mji wa Makka, na ndio maana Qur'ani ikawa imemwita huyu mwanamke Hammalat al-Hatab. Hammalat al-Hatab yani hatabu al-fitna, yani mbeba kuni, mbeba kuni wa fitna. Yani yule mwanamke alikuwa anatembea katika majumba, na habari, hana lolote Muhammad, na habari, Muhammad huyu hana lolote, mbaya mbaya, yuko hivi yuko hivi, anaeleza kisa ambacho watu wakawa wanamchukia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tusimame hapa kwa ajili ya mapumziko.
Allah.